Ni tabia ya Mungu kutotendea kwa kadri ya maovu yetu. Binadamu kwa asili yetu ni ya dhambi, lakini Mungu anatutendea, anatupa rehema kwa kadri ambavyo tulitakiwa tupate adhabu, lakini kinyume cha adhabu Mungu anatupatia rehema. Kwa hiyo ni upendo na huruma unaomfanya Mungu kutupa nguvu mpya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe, hata pale ambako tulistahili adhabu. Lakini pia ni upendo wa Mungu unaovuta wenye dhambi kuja kwake pasipokuwa na hatia yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa rehema ni hali ya Mungu kutupa upendeleo tusiostahili. Tulistahili adhabu, lakini Mungu ametupa rehema, ametusamehe, ametukirimu, si kwa sababu sisi ni wema, ila kwa sababu ya rehema zake. Tutaangalia aina fulani fulani za rehema. Ziko aina nyingi, lakini tutaangalia maeneo matatu ya rehema, sababu hao maombi yanatokana na kupata hii rehema. Ya kwanza tutaangalia rehema kupitia toba ya kweli. Ili tuweze kupata rehema, haya maombi yetu, ili maombi tuweze kupata hii rehema, kwa sababu rehema si kwa kila mtu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate rehema, sababu ya kwanza, ili tupate rehema ni lazima kwanza tuwe na toba ya kweli. Ukiangalia mfano mzuri katika Biblia na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alitenda dhambi, alitenda makosa mawili makuu. Alitenda dhambi ya uzinzi, lakini pia akatenda dhambi nyingine ya kumuua, ya mauaji. Bwana Yesu asifiwe. Alimchukua mke wa Uria, alikuwa anaitwa Bathsheba, na akatengeneza tukio ili mume wake aweze kufariki, alikuwa anaitwa Uria. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili ule mstari wa 12 mstari wa kwanza na wa tatu, tunaona mtumishi wa Mungu pale nabii Nathani anatumwa kwenda kwa Daudi mfalme na kumwambia dhambi yake. Si kwamba Daudi alianza kutubu, ni kwamba baada ya ufunuo kutoka kwa Mungu akatoa mfano, anaanza kumwambia kuna mtu fulani maskini sana mwenye kondoo mmoja na mwingine anao wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona Daudi baada ya kupokea huo ufunuo kwamba ni yeye ametenda dhambi, Daudi hakukataa, mfalme Daudi, wala hakupinga, lakini alinyenyekea kwa Mungu na akaomba toba kweli. Na ndio maana tunaona katika ile Samueli wa pili mstari wa 12 mpaka ule wa 13, sura ya 12 mpaka ule wa 13, tunasema dhambi yako imeondolewa. Ndipo sasa tunaona ile Zaburi ya 51 inazaliwa. Zaburi ya 51 tukisoma, some mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 51 ni zaburi ya toba ya Daudi. Na katika zaburi hii na sisi wenyewe tunajifunza jinsi rehema za Mungu zilivyo kuu. Tusome Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na wa pili. Katika kipindi cha leo kitakuwa ni kipindi cha kuzungumza na Mungu, lakini pia cha kuzungumza wewe na moyo wako na Mungu. Kwa tutakuwa na kipindi ambacho pia tutakuwa tunamuomba Mungu na sasa tunaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambao unafuatilia, jitahidi kujiungamanisha na huyu Mungu. Soma ile 51 Zaburi mstari wa kwanza na wa pili. Tunamwona Daudi baada ya kutenda dhambi nini alifanya?
Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na wa pili nasema, Ee Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
Tunaona mfalme Daudi huyu baada ya kuona kwamba amekosa, ametenda dhambi ya uzinzi, lakini pia amemuua huyu mme wa Bathsheba, alikuwa anaitwa Uria Mhiti. Daudi hakukataa, akiwa katika hali ya toba ya dhati kabisa ndani ya moyo wake, akamwambia Mungu, "Ee Mungu nirehemu." Ili Hii ni Zaburi ya Daudi ya toba. Ee Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kwa wingi wa rehema zako uyafute kabisa makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase na dhambi yangu. Naendelea mbele, tunajifunza nini kutokana na Mfalme Daudi katika hii Zaburi ya 51, lakini pia katika kitabu kile cha Samueli wa pili 12 na ule mstari wa 13, tunaona baada ya kuambiwa akanyenyekea sana, na nabii anamwambia sasa Mfalme Daudi kwamba dhambi yako imeondolewa katika ule mstari wa 13. Tunajifunza kwamba Mungu anaheshimu mioyo ya kweli, si maneno ya juu juu. Tunapomwendea Mungu kwa maombi ya toba, kwa kumaanisha, Mungu anaheshimu. Ukiendelea mbele kidogo, tunaona katika Zaburi ya 51 mstari wa 17, tusome ule mstari wa 17, Zaburi hiyo hiyo, tunaona kwamba Mungu anasema kwamba sadaka za Mungu ni roho iliyovunjika. Kwa Mungu anaangalia moyo ambao uliopondeka, huko tayari kushuka mbele zake. Tusome ile mstari wa 17, 51:17.
Zaburi ya 51 mstari wa 17 inasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu hutaudharau.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Daudi hapa alitambua kabisa kwamba sadaka za Mungu ni moyo uliovunjika, moyo wenye kujishusha mbele za Mungu, moyo wenye kutambua kwamba nimekosea, na moyo wa kutambua ukuu wa Mungu na kwenda mbele zake kwa ajili ya moyo wa toba na kwa moyo wa kutokurudia tena. Mungu haangalii maneno tu mazuri yanayotoka katika kinywa cha mwanadamu. Mungu atazami kama ambavyo anavyotazama wanadamu. Je, Mungu anaangalia moyo. Unapozungumza, unapoomba toba, je, Mungu akikutazama, akikuangalia, je, umemaanisha? Unapoamua kumfuata Yesu, akikutazama, je, umeamua kubeba msalaba wako na kumfuata? Uko tayari kumbeba jina lake kokote, hata pale utapohitaji aibu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii sadaka, japo sadaka ni za muhimu, lakini Mungu haangalii sadaka. Mungu haangalii ibada tunazozitoa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii huduma tunazokuwa nazo, tunazokuwa tunazitoa. Mungu anaangalia moyo uliopondeka, moyo ambao uko tayari kujidhihirisha mbele zake kwamba mimi nimekosea, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, nisaidie, nimekosa, kama alivyo Mfalme Daudi hapa. Tukiangalia tunaona ibada ya namna hiyo inampa sifa sana ikiunganishwa na hao wengine. Kwa la kwanza, na ndio hata mfano tunaona wa asubuhi, akamwambia alipoona imani yao, akamwambia umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatazama, lakini Mungu haangalii tu ule unafiki wa nje, unafiki wa kiroho, kwamba kwa nje ni maneno mazuri, kwa nje unaonekana mbele za watu, lakini ndani akikutazama moyo wako haungani naye. Na ndio maana ukisoma vizuri, tukirejea katika ile Mathayo 23, 27 mpaka 28, tuisome kidogo. 23, Yesu anazungumza pale 23 mstari wa 27 mpaka 28, anajaribu kuambia wa Mafarisayo, anaambia Wayahudi, anaambia msiwe kama Mafarisayo ambao, endelea mtumishi wa Mungu.
Mathayo 23 mstari wa 27 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo moyo wa mwanadamu ulivyo, wenye unafiki wa kuonekana mbele za watu, lakini matendo yakikana nguvu za Mungu, yakikana utauwa na utakatifu.
Yesu anatoa huu mfano, ole wao, hakumaanisha tu wale Mafarisayo, anamaanisha na mtu yeyote yule ambaye kwa nje ana jina la utauwa lakini ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafananisha kama makaburi ambayo yamepakwa vizuri chokaa. Ukirudi nyuma kidogo katika enzi zile, ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 19 na mstari wa 16, Wayahudi walikuwa na tabia ya kupaka yale makaburi chokaa ili yaonekane, na ili pia wasiwe wakatiwa unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya pale labda wakazika tena au katika namna nyingine yoyote wakati wa unajisi. Kwa alikuwa na tabia ya kuyapaka rangi yaonekane vizuri, yalikuwa yanapendeza. Ndipo sasa Yesu ananukuu kutoka kitabu Hesabu 19 mstari wa 17, anawaambia ole wenu, na ndipo anatuambia hata sisi, ole wetu sisi ambao tutaonekana matendo yetu ni ya nje kwa nje, lakini mbele za Mungu akitutazama sisi tumejaa mifupa na uchafu wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa tunapomwona Daudi alipomkosea Mungu kwa kutegemea sadaka kama ambavyo ilikuwa desturi, unakuwa unachukua sadaka, unachukua ng'ombe, unachukua hiki, unakwenda ili dhambi ziweze kufunikwa. Yeye alimwendea Mungu akamwambia, ee Mungu, nirehemu sasa na wingi wa fadhili zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliwasilisha moyo uliovunjika, moyo uliopondeka pondeka, na ndiko hapo ambapo rehema za Mungu zinafanya kazi. Rehema za Mungu hazifanyi kazi kama moyo wako hujapondeka pondeka. Natubu leo, kesho nitarudia. Unajua kabisa natubu kosa ambalo kesho utalirudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya Mungu haifanyi kazi katika hali ya namna hiyo, kwa sababu unakuwa ni moyo uliojaa kiburi na majivuno, hauko tayari kumfuata Mungu, uko tayari kufuata tamaa za dunia. Kwa hiyo Mungu ajali zaidi.